Mimi nilijua tu kama utakuja, maana naona maneno yangu yamekuchanganya.
Shehe wangu, muda ambao tuliachana pale umeniacha katika njia panda. Nimejiuliza maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Kwa hiyo nimekuja kwako unifafanulie zaidi.
Japokuwa umefanya haraka, lakini ngoja nikwambie. Mimi kifo cha dada yako nilikiota. Sikiza nikwambie dada yangu, naona unakimbia sana kwa kuogopa, ila tatizo halikimbiwi. Unanielewa vizuri? Tatizo halikimbiwi, bali tatizo hutatuliwa.
Kwani wewe ni nani?
Hiyo ni nani ama jina langu kulifahamu haina maana, utakuja kunijua baadaye. Ila leo na mzigo wako, shika.
Mzigo wa nini?
We shika, utaujua. Afu tazama kilichokuwa ndani.
Unamaanisha nini kunipa sanda?
Nafikiri unajua sanda ina kazi gani, ila niseme tu kwa kusema, kajiandae na safari, yani kifo chako. Kwa nilikuwa nafahamu kila kitu na ndio maana nikakwambia yale maneno.
Sasa shehe, kwa nini hujaniambia ndugu yangu?
Unafikiri hata kama ningekwambia ungebadilisha chochote?
Shehe wangu, lakini hiki kiumbe kijawahi kutokeaga na wala sijawahi kusikia. Kwa nini ije nitokee mimi?